Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam alatamani alakmalani ala khairi khalqillah nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa mnasaba wa kuingia katika kumi la mwisho la Ramadhan, nimeonelea ni vyema kuikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha nyinyi ndugu zangu katika kheri ambazo zimo katika kumi hili la mwisho la Ramadhan, ili kwamba kila mmoja aweze kuchukua bidii ili kwamba kheri hizi zisije zikatupita na tukazikosa tuka katika wale waliokula hasara. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katutaka tukumbushane katika mambo kama haya. Akasema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha kwani hakika ya ukumbusho unawafaa waumini. Kutokana na aya hii ndiyo kitu kilichonisukuma niweze kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu ili tushirikiane katika kheri zilizokuwemo katika kumi hili la mwisho la Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, ummati Muhammad ni umma ambao umri wake ni mdogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa aqalluhum man yujawizu dhalik, umri wa ummati wangu ni baina ya miaka 60 na 70, na wachache katika hao ummati wangu watakaopindukia hapo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunayashuhudia katika maisha yetu tunavyowazika ndugu zetu kila leo. Wengi wakigonga hapo kwenye 60 hawagonge hata 70. Kwa hiyo ukilinganisha ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na umma zilizopita kabla ya umma huu, umri wao unatofautiana sana. Kuna watu walipewa umri wa miaka 1000 nyuma, miaka 300, miaka 500, kila mmoja kwa mujibu wa hali yake. Sasa sisi Allah subhanahu wa ta'ala kutupa umri mdogo sio maana yake tumenyimwa, la, sisi tumekuwa ni bora kuliko umma uliopita nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala akatufanya umri wetu kuwa ni mdogo mfupi, lakini akatupa mambo ndani yake, akatufadhilishia baadhi ya amali za kheri ambazo zinakava miaka kadhaa ya mbele au yaliyopita nyuma. Mathalan, ukichukua saumu ya yaumi Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yukaffiru sanatain au yukaffiru, inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanati allati qablahu wa sanati allati ba'da. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hiyo anaonesha kwamba saumu ya Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja mbele. Ukitizama saumu ya Ashura anasema yukaffiru sanati allati qabla, inafuta madhambi ya mwaka mzima uliopita nyuma, ya kwamba badala ya wewe kuchukua juhudi kubwa sana ukafanya istighfar za muda mrefu ili kuweza kufuta madhambi ya mwaka mzima au miaka miwili, Allah subhanahu wa ta'ala akakuwekea au katuwekea saumu ya siku moja tu inafanya kazi hiyo. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea Lailatul Qadr ambayo ni khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadr ambao ni bora kuliko miezi elfu, ni bora kuliko, sio sawa na miezi elfu. Allah akasema khairun, ni bora zaidi kuliko miezi elfu, sio sawa na miezi elfu. Kwa hiyo ukiambiwa ni bora zaidi kuliko miezi elfu, maana yake inaweza kuwa ni zaidi ya miezi 2000, 3000, 4000, kwa sababu khairun min alfi shahr inaweza kuwa 1500, 1600, Allahu a'lam. Lakini tuchukulie hii miezi elfu tu ambayo ni khairun, hii Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi elfu.
Miezi 1000 ni zaidi ya miaka 83, ni miaka 83 na miezi kadhaa. Yaani usiku mmoja tu ukiweza kuusadifia ukafanya ibada yoyote utakayoifanya, basi Allah anakulipa ibada hiyo ya kwamba wewe umeifanya zaidi ya miezi 1000. Mathalan, kama ulikuwa unasali sala hiyo ulioisali rakaa kama tuseme 11 ulizosali za tahajjud, basi Allah rakaa 11 hizi anazifanya umezisali zaidi ya miezi 1000, zaidi ya miaka 83 umezisali. Kama ulitoa sadaka ukampa mtu kwa kiwango chochote ulichompa, basi sadaka hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anailipa ujira wake ya kwamba wewe uliifanya sadaka hiyo kwa zaidi ya miezi 1000. Ndugu zangu Waislamu, ni ujira mkubwa sana sana kupita kiasi. Sasa kama wewe utafanya bidii ya kila mwaka ya kwamba kumi la mwisho hili usiku wake unafanya ibada, maanake wewe utakuwa lazima uisadifie tu, kwa sababu Lailatul Qadr kama wewe unafanya ibada, kwa sababu ni usiku. Lailatul Qadr tokea magharibi mpaka inapochomoza alfajiri. Kwa hiyo ndani ya muda huu katika kumi la mwisho la Ramadhan, wewe ukiwa umefanya ibada yoyote na ikawa wewe kumi la mwisho lote hakuna siku ambayo huja umelala labda ikakupita ibada, basi ibada hiyo utakuwa umeifanya ni zaidi ya ujira wake kwamba uliifanya zaidi ya miezi 1000. Tizama, Allah subhanahu wa ta'ala kafanya umri wetu ni mfupi wa kuishi, lakini ujira wake ni mkubwa sana. Kama utafanya miaka miwili, 83 mara mbili, 166,000. Nini? Mia, afwan, 166. Ukipata miaka mitatu, piga hesabu miaka minne, kama kila mwaka wewe unasema unafanya unasimama Lailatul Qadr. Ukisimama Lailatul Qadr ukaisadifia mara 10, maana ni sawa sawa kwamba amali hiyo umeifanya zaidi ya miaka 830. Nani anaweza kuishi miaka hiyo? Halafu sio kuishi tu, akaweza kufanya amali hizo. Yani ni ujira mkubwa sana ndugu zangu Waislamu, hata haumithiliki. Sasa kilichobaki ni mie na wewe, imani zetu zikoje? Tunafanya bidii kiasi gani? Na sisi kigezo chetu tulichowekewa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Allah alivyosema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhirah. Kwa yakini mumekuwa na kigezo nyinyi chema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao wanamtarajia Allah na siku ya mwisho, wale wanaoamini kwamba Allah atakwenda kukutana naye na kuna siku ya mwisho ambayo patakwenda hesabu na mtu atalipwa jema kwa jema alilofanya na ovu kwa ovu alilofanya atalipwa. Atalipwa jema kwa mema kwa mema na ovu atalipwa kwa ovu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha anatuelezea hali yake katika kumi la mwisho la Ramadhan. Anasema Mama Aisha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya bidii katika kumi la mwisho, bidii ambayo haifanyi katika siku nyingine. Na katika hadithi nyingine Mama Aisha radhiallahu anha anaelezea ile bidii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa akiifanya. Hapa kajumuisha tu kwamba alikuwa anajitahidi sana, bidii yake ilikuwa ya juu kuliko katika miezi mingine. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mama Aisha anasema kwamba kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr ahya al-layl wa ayqadha ahla wa jadda wa shadda al-mi'zar, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiingia kumi la mwisho la Ramadhan anahuisha usiku mzima. Maana kuhuisha maanake usiku mzima halali, tofauti na mwanzo wa Ramadhani huku anachanganya baina ya kulala na ibada, analala baadhi ya usiku na baadhi anafanya ibada. Lakini ikiingia kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam ahya al-laila, Usiku mzima anauhuisha, halali kabisa, yani kama kulala ni kulala asubuhi na mchana. Isitoshe, wa aiqadha ahla, ilikuwa hatosheki kufanya ibada yeye peke yake, alikuwa anawaamsha na watu wake wa nyumbani, kwa sababu Allah ndo alipotutaka ku anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Na hili tunaghafilika nalo sana. Tunakwenda misikitini tunasali tarawehi, tunasali qiyamul layl, lakini nyumbani hatuwaamrishi watu wetu wanyanyuke wasali, na kama kuna watoto wa kiume hatuwachukui misikitini. Maana watoto wa kiume tuwachukue misikitini, akina mama na mabinti zetu nyumbani wahimizwe wa wanafanya ibada. Hata ikiwa hawezi kusali, pengine yuko katika siku zake, ibada ziko nyingi, ibada si kusali tu, adhkar, istighfar, zote ni ibada, anaweza akazifanya kwa muda wote ambao atakuwa yupo katika hali yoyote ile, atafanya ibada hizo. Na ibada nzuri katika usiku hizi, atakuomba dua ni ibada kubwa. Kama Mama Aisha alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonaje lau kama mimi nitaujua kwamba huu ndio usiku wa Lailatul Qadr, niombe nini? Akamwambia, sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kwa hiyo ni ibada kubwa hiyo kuomba dua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anauhuisha usiku na anawaamsha watu wake, wajadda, na anafanya bidii ya hali ya juu, washadda almizar, na alikuwa anafunga shuka. Maana ya kufunga shuka hapa miongoni mwa tafsiri zake ni kwamba alikuwa anaepukana na wake zake, hafungui shuka yake, anaepukana na wake zake. Na kama inavyojulikana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho anakaa itikafu, na hakuacha ibada hiyo mpaka ameondoka katika ulimwengu huu. Ameidumisha muda wake wote toka alipoanza kuifanya mpaka amekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haiachi sunna ya itikafu. Na hii kwa wale ambao wanaweza, na hakuna asiyeweza, ni maamuzi tu, ni maamuzi na imani yako. Unaamini vipi haya ambayo alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yana kima gani katika nafsi yako? Kwa sababu kama haya yatakuwa na kima kikubwa katika nafsi yako, basi wallahi utaacha yote ya duniani, yote ya duniani utayaacha, hayana thamani mbele ya haya. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Kitu gani kina thamani cha duniani kuliko hichi? Kwanza, kheri yoyote ya akhira hailingani, hata iwe ndogo, hailingani na ya duniani, kwa sababu kheri ya duniani ni kheri ya kupita ya muda, lakini kheri ya akhira ni kheri ya kudumu. Wala al-akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora ndio yenye kubakia. Kile kinachobakia kitakuwa ni bora kuliko kinachopita. Sikwambii kwamba hicho kinachobakia nacho ni bora kuliko kile kilichokuwa duniani cha kupita. Allah akasema wala al-akhiratu khairun, na akhira kwako wewe ni bora zaidi kuliko dunia, tena wa abqa, na ndio kinachobakia kikadumu kwa muda wote, kwa milele na milele. Kwa hiyo si fursa ya kusema mwanadamu akasema kwamba mimi nina kazi siwezi kukaa itikafu nini. Ilitakiwa watu kama waajiriwa wachukue hasa maalumu, mtu ambaye anajua thamani ya akhira yake alikuwa achukue likizo katika kipindi hichi cha Ramadhani. Tena kama ni likizo haiwezekani kwa mwezi mzima, ni wiki mbili tu, basi alitakiwa achukue wiki mbili za mwisho wa Ramadhani ili apate hizi kheri. Yani ilitakiwa sisi Waislamu tujipange hasa ndani ya kipindi hichi, tuache kabisa mambo ya dunia, tutizame akhira, na hili ndio bora kwetu. Habari sijui maandalizi ya sikukuu, sijui sikukuu inaandaliwa siku moja imekwisha, imekwisha. Nani sikukuu ni sikukuu inapita imekwisha, lakini hili ndio litakalobakia. Kwa hiyo mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wetu, kipenzi chetu, kigezo chetu ulikuwa ni huo. Sasa la kushangaza kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya bidii kiasi hicho mpaka kwamba anatengana na wake zake katika kumi la mwisho la Ramadhani, hana habari na wake zake kabisa, yeye yuko msikitini, wakati yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyaghfira laka Allahumma ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Allah subhanahu wa ta'ala ameshakusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yale ambayo yatakayokuja mbeleni. Kashapewa yeye kabisa, yani cheki, kama ni cheki, kama ni risiti yao, kama ni vocha ya kwamba wewe madhambi yako umeshasamehewa. Lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mtu wa mbele kabisa kufanya juhudi, mtu wa mbele kwa kutuonesha sisi ni kigezo tufuate. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mengi yamesimuliwa katika hadithi nyingine tofauti ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama usiku katika siku za kawaida, sio Ramadhani, hata tatafattara qadama, mpaka miguu yake inapasuka kwa tuli alqiyam, urefu wa kusimama katika sala. Na Ramadhani ndo kama hivyo tunapoona, tunapoambiwa. Sasa kama yeye anafanya hivyo na kisha samehewa, mimi na wewe tulojawa na madhambi, tulokuwa hatuna dhamana ya kusamehewa, tutatarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atugubike na rehma zake. Lakini hizo rehma za Allah zinachagua watu, wale watu ambao wamejisogeza katika rehma za Allah, basi ndio zitawafunika. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, hakika ya wale wanaofanya juhudi kwetu sisi tutawaendeleza, tutawaongoza katika njia zetu za kheri, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wanaofanya wema. Ndugu zangu Waislamu, kheri kubwa sana, wala tusikubali kupitwa na kheri hii. Mara nyingi tumezoea katika jamii yetu hii, Ramadhani ikianza watu wengi misikitini, haya imekuwa kama ni shengesha, kama ni watu ambao tunachukuliwa na hamasa, lakini hatufanyi ile bidii hasa inayotakiwa. Basi kisha kupita Ramadhani, ikapita siku kadhaa, ikisha kufika kumi la mwisho, basi unaanza kuona sasa watu wamechoka. Hata kumi la mwisho hatufiki huko, nusu tu ya Ramadhani, wengine kumi la kwanza tu tunaona watu wanapungua misikitini. La ajabu, watu wa dunia wanaoshindana mbio, basi kila wanapokaribia nukta ya mwisho wa kumaliza zile mbio, wao ndo huwa wanazidisha zile mbio zao kwa lengo la nini? Ya kwamba yeye apate ushindi. Kwa huu ni mfano ya kwamba wewe ukitaka ushindi na kwamba umefanikiwa, basi kila inapokaribia nukta ya kumalizika Ramadhani, wewe ufanye bidii ya ziada. Kama ulikuwa unasoma Qur'ani mwanzo wa Ramadhani juzuu moja, manake kumi la mwisho usome juzuu 2, 3, ikiwezekana 4. Ulikuwa unasoma juzuu 3, basi usome 5, 6. Kwa kadri ya uwezo wako uzidishe bidii, uhakikishe uwe na malengo hasa kwamba mimi ikiandama, ikimalizika Ramadhani basi nishapata khitma 3, 4, 5, 6 za Qur'an. Hivi ndio inavyotakiwa. Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya kheri. Allah alivyotaja neema za watu wa peponi akasema, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hayo washindane wenye kushindana. Kiukweli ndugu zangu Waislamu, sina haja ya kurefusha sana, lakini wenye akili ni wale ambao wanaohisabu nafsi zao, wakazihisabu nafsi zao kabla haijafika siku ya kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhesabiwa. Wajitathmini na waweze kuandaa kwamba siku ya kukutana na Mola wao iwe ni siku ya kheri sana kwao. Ndugu zangu Waislamu, aliyedhalilika na alikosa kheri ni yule ambaye alijinyima fursa hizi, opportunity hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitoa kwa umma huu, halafu wewe ukawa huna habari nazo wala hushughuliki nazo. Na hiyo ni dalili ya kwamba imani yako ni dhaifu sana. Kama Allah subhanahu wa ta'ala akatoa fursa hizi za kheri kama hizi, halafu fursa kama hizi zinakupita wewe huna habari nazo, Hii ni kuonesha kwamba wewe labda huna imani na hayo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, na lau kama una imani nayo kweli, basi usingeacha fursa hiyo, kwa sababu lau kama utasikia kwamba msikiti fulani watu wakishakusali tahajjud usiku wanapewa laki laki, na nafikiri msikiti huo tokea sala ya magharibi watu watakuwa wameshajaa. Sikwambii kuja tahajjud, tokea sala ya magharibi mtu asije akakosa fursa. Laki tu, laki jamani, laki. Kwa hiyo laki imekuwa kheri kuliko thawabu. Laki ya duniani ambayo haikuchukui hata siku 5 kuimaliza imekuwa bora kuliko maisha ya akhera. Laki imekuwa bora kuliko Lailatul Qadr. Hii ni kuonesha kwamba tuna imani na laki kuliko kuwa na imani na Lailatul Qadr. Tuna imani na laki moja kuliko kuwa na imani ya yale malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa wale ambao watakaofanya bidii katika siku hizi za mwisho. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie hapa, sina haja ya kurefusha. Allabibu bil isharati yafahamu, mwenye akili kwa ishara tu akiashiriwa tukishafahamu. Sikwambii maneno yote niliyozungumza hayo, dakika 21 hivi sasa. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na atupe nguvu za kuweza kufanya ibada katika siku hizi, kwa sababu hatujui Ramadhani ya mwakani tutaweza kufika au hatufiki. Tunamwomba Allah atufikishe. Lakini wangapi tulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana, Ramadhani hii hatunao. Wengine tumewazika Shaabani mwisho, wengine tumewazika ndani ya Ramadhani, hawameshindwa kufika katika kumi la mwisho la Ramadhani, na tulianza kufunga nao pamoja Ramadhani. Wao hawakufa kwa uzembe, wala mimi na wewe tuliobaki mpaka leo na siha na afya njema na uhai huu, hatukufanya bidii yoyote ya kuweza kuendelea mpaka leo kuishi. Ni fadla zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa umri mpaka leo. Na khairu nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, na mbora wa watu ni yule ambaye umri wake umerefuka na matendo yake yamekuwa mazuri. Wa sharru nasi man tala umruhu, na mtu alokuwa muovu sana kuliko watu wengine basi ni yule ambaye umri wake pia umerefuka lakini matendo yake yamekuwa mabaya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturefushie umri wetu na atujalie katika wale wenye matendo mazuri. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.